Bana, wanamwanza wanayo habari ya Diamond Platnumz kwenye stage na Zuchu kwa kile ambacho wamekifanya wakiwa kama wapendanao, watu wanaita hivyo, kwa yale mahabati yaliyofanyika kwenye stage. Hii ni time ambayo kiukweli maybe naweza nikasema hivi, watu wengi imefikia time wanaamini kwamba huenda penzi la Zuchu pamoja na Simba halipo tena, lakini zinapokuja hizi nyakati za wao kuwepo kwenye stage inawarudisha tu watu kwenye kumbukumbu kwamba da, kumbe hao ni wapenzi, hebu tuache tu wafanye vitu vyao bana, sio mbaya kabisa. Kama wewe ni moja pia kati ya watu ambao wanachukizwa na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, tukupe pole tu, kwa sababu hawa jamaa ni kama ndo wale ambao wameamua kwamba sisi hapa ni 20 young forever, au vipi bwana? Kwa kuwa jamaa hawana baya, hawachoki, hawaboi, au vipi? Ninayo furaha kubwa sana kwa hiki ambacho kimeendelea Mwanza, lakini kubwa zaidi pia leo mimi nikupe nafasi ya wewe kuwa mzungumzaji pia leo kupitia sehemu ya maoni kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini, press kwa comment, wote utakuwa unaniandikia tu kile ambacho unakiona mpaka sasa hivi, kama umebrace pia hili penzi, kwa sababu sasa hivi mimi naona watu wengi mnasema hakuna namna hapa. Tushapiga sana ngenge, tunapiga ngenga Shapiga sana ngenga lakini watu hawasikii. Huyo Zuchu ndo kwanza kashalia sana lakini hasikii. Kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya Zuchu mara ya mwisho, hii ilikuwa safi pia pale pale. Kama unakumbuka vizuri, hii time Diamond Platnumz alikuwa anaelekea nchi fulani hivi kwa ajili ya show airport, wakati Zuchu anamuaga zile kiss kibao, Zuchu alipoulizwa alisema alijisikia tu kumhug, na wakati anamhug Simba, so alijisikia raha pia kumkiss kama bosi wake, kama rafiki yake, kama mtu wake tu wa karibu, yani jamaa tu, not kwamba eti mahusiano ama nini, sijui kama unanielewa hivi. Lakini moja kati ya point ama jibu ama neno ambalo mimi nitakuwa nakumbusha kila siku, ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz mara ya mwisho hiyo time wakati yuko zake huko United States of America, no, ilikuwa London kama sikosei bana, sikumbuki vizuri, ila I think vitu viwili kama hivi. Aliwahi kuzungumza pia kwamba Zuchu ni jimbo huru, so kwa kweo ambaye umevutiwa wanaweza ukajisogeza hivi, unanielewa pia. Lakini alitoa conditions za kumpata Zuchu. So since hiyo siku amesema Zuchu ni single girl, hakuwahi pia kupinga tena kwamba hapana jamani, nimeteleza, Zuchu ni mtu ambaye ni intimate wangu ambaye tuna mahusiano. Hakuwahi kukanusha tena. So iliishia hapo, na mpaka leo mimi huwa naishi kwenye hiyo sentence kwamba ikumbukwe Simba alisema Zuchu ni mwanamke huru, hana mahusiano naye tena. Sijui kama naikumbuka vizuri hii hapa hii. Lakini hao jamaa wamekuwa kitu surprise pia. Jana ilikuwa ni siku ya mwenye wivu ajinyonge Mwanza pale. That's why mwanzo, kama unakumbuka vizuri, mimi nimesema kama unamchukia Zuhura na hupendi hii kapo, lazima itakuboa tu, hasa kwa timu za Rina Hassani. Kama nawaona hivi timu Mobetto Nyenga, Tanasha D hivi, kati ya hizi kapo bado kuna watu mnaamini kuna mapenzi yoyote kwa Diamond Platnumz, maybe kurudiana na nini, yani kimzungumzia Tanasha, kimzungumzia Zari, kimzungumzia Hamisa. Zo kwa hawa na wake zake wote watatu, kuna hawa wawili wako free sasa hivi na mahusiano yao wako moto kinoma. Zari ndo huyo bana, kavishwa mpaka pete. Mobenga Hamisa ndo huyo sasa hivi, Mobetto ana bang na bebe wake mpya, wanaenda zao nje huko na vitu fresh tu. Lakini Tanasha kidogo amekuwa mtu wa kujificha ficha sana, bado hajawa na ule uhuru sana wa kujiacha kwenye mitandao na kumweka bebe wake. Anatuchanganya bana. Mara mwisho si tulimuona bebe Mandevu hapo baada ya hapo akaja kuweka emoji za moyo uliovunjika, yani ni heartbroken fulani hivi ilomkuta. Huyo ni Tanasha Donna, amekuwa kivizia kidogo, maybe yeye anaamini yeye na Simba kuna kitu kitatokea, ila niwaambie tu ukweli, hii ni kauli yangu ya mwisho kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Huenda hamna sana, ni uchumba umeishia hapo, lakini kuishia tu kwenye upenzi inaweza isiwe kweli. Lakini pia hamna watu wameachana ujauzito, ili pia mlikumbuke. Ngoja kwanza tuendelee kuenjoy na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mara ya mwisho mimi naye tulizungumza kuhusiana na taarifa za ujauzito wa Zuchu ambao hata hauonekani, ila Diamond Platnumz alituahidi kwamba mwakani wakati anaelekea kupata mtoto wake mpya ndio time ambayo ataachia trend ya YouTube. So mtoto wake yupo kwa nani? Hivyo yani.
Piga kimya, piga kimya. Mimi na sign out bidii hapa. Fanya tu kama unaniandikia kile ambacho unakion like this time. So mimi nitarudi baadaye kidogo.